Shetani huna lako umetupwa nje. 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 Umetupwa nje. Umetupwa nje.
Siku ya Jumatano ndani yangu nilikuwa naomba, nasikia ndani yangu sauti ya Mungu inaniambia mtego umevunjika na nafsi zetu zimeokolewa. Sasa kujiuliza mtego gani umevunjika? Nikasema Mungu leo anataka kurudisha. Nasikia ndani yangu Mungu anataka kurudisha. Nikaanza kuambia watu walio kwenye ibada. Baada ya maombi hapa watu wengi walifunguliwa kweli, mwenye kurudishiwa ujauzito wake, mwenye kurudishiwa hichi, kurudishiwa hichi. Fujo zikawa za kutosha. Tunamaliza maombi tunamkuta pastor pale hana nguo hata moja. Sio hana nguo kaziweka kwenye begi, hana nguo kabisa hata kwenye begi hana. Yuko yeye kama yeye alivyozaliwa. Sio wa mnyama, ni wa mwanadamu. Amen, amen. Kwa hiyo mtu mmoja akaja mbio anasema, baba, pale kuna mtu yuko uchi kabisa, hana nguo. Usiku ilikuwa kwa majira ya saa moja moja, tumalize ibada saa 2. Tunamuuliza pasi, tunamuuliza jina lake, anasema anaitwa Pasi. Umetokea wapi? Anasema nimetokea Isaka Kahama. Umekujaje? Anasema kuna watu wamenileta, wamenishika mikono huku na huku, wamenileta mpaka hapo, wameniambia hapa ndio utasaidiwa. Kwa hiyo kafika hapa kaletwa na malaika kutoka Kahama Isaka, vijiji viwili kabla ya Kahama mjini. Alikuwa yani ukiangalia mikono alikuwa na madude kwenye mikono yake, miguu alikuwa ina masugu ya hatari. Nadhani hajawahi kuvaa viatu zaidi ya miaka 8. Ilikuwa ni hatari. Mtego umevunjika, pasi akaokolewa. Waambie wasalimie watu utukufu. Anasema kwanza ni
Niwasemeshe.
Wasalimie.
Niwaambie na wenyewe wapende pende pole pole. Sisi kwa Kiswahili sisi kanatuchenga kweli. Kanatuchenga kweli kwenye moyo wetu.
Kwenye moyo wake Kiswahili, anasema kwenye moyo wake Kiswahili kinamchenga chenga.
Unanichenga kweli. Utukufu wa Bwana.
Ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa Isaka.
Isaka.
Mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje leo, maisha yako.
Kati ya watu sijamwona mtu kama Yesu. Katikati ya miungu sijamwona
Mungu kama wewe, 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 Mungu kama
Ni Mungu kama wewe, ni Mungu kama wewe, ni mfalme kama wewe, sema mfalme, ni mfalme, Yes, yes.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele mbele zake. Tunasema hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama yeye. Haleluya!
Siyabonga we.
Siyabonga Yesu.
Hallelujah.
Siyabonga kwa Yesu.
Hey.
Siyabonga Yesu.
Hallelujah.
Siyabonga.
Hallelujah. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah.
Amen.
Naamini kama makofi yanatosha kwa kumsifu Bwana. Hallelujah. Ungekuwa sehemu fulani ungepiga makofi ya namna tofauti. Hebu mshangilie Bwana kwa kumaanisha. Hebu mpigie Bwana makofi. Hebu piga makofi kama hutapiga tena.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua